Kwa jina naitwa Aidan Msigwa, lakini na kampuni ya Mdimi. Lakini Mdimi imejiingiza kwenye hizi shughuli basi tukuto kujua, lakini shughuli zangu hata leseni zinasoma Aidan Msigwa. Lakini ndio hivyo na Mdimi nayo imeingia huko, basi tunafanya kazi kama Mdimi. Shughuli za uchimbaji mimi nimeanza mwaka 1990. Nimemaliza darasa 7 mwaka 89, nikaanza kuhangaika na haya madini mpaka Afrika leo hii. Nimekuwa mchimbaji ule wa kawaida, lakini najaribu kusogea sogea mpaka kwenye hizi hatua. Hapa mahali nilinunua kwa Wachina, walikuwa na mashine flotation, inaitwa flotation ile ilikuwa inatoa makinikia kipindi kile. Sasa mimi nilivyoinunua ile ikaonekana makinikia mimi nayapeleka wapi? Aliniuzia tu afu ile mashine sijui kuitumia. Kwa hiyo nikawa nimeiacha tu pale, lakini nilivyokuwa naendelea na uchimbaji nikaamua kununua CIP ambayo tutakwenda hapo chini. Kwa ile flotation niliweka pembeni nikafunga CIP. Na huu mgodi kwa hiyo miaka yote nilikuwa sijaifuatilia. Huu mgodi ulikuwa wa Mchina. Kwa hiyo ulipofika mwaka huu mwezi wa mwaka jana mwezi wa sita, nikaona hebu nijaribu kuangalia hapo chini, kwa sababu walipokuwa wananiuzia waliniambia bana, hapa tumekwenda sana chini, alafu na Wachina wanavyochimba uchimbaji wao wanachimba uchimbaji mgumu mgumu hivi. Yani hapo chini ukiingia hapa unakuta kuna shaft ya mita 30, alafu unakwenda hapa mita 30. Lengo lao wao hawataki ukaguzi, yani kwa mfano watu washindwe kuingia huko. Lakini sasa sisi tumeamua kutengeneza huu, ni kwamba malengo hapa tunataka tuende mita 300. Kwa hiyo kila mita 50 tuna stand. Mita 50 tena tuna stand. Kwa hiyo malengo yetu ni mita, kwa hiyo tutafika mita 150, halafu tutaanzisha shafti nyingine kwa pembeni ambayo nayo itakwenda mita 150. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumekwenda hiyo mita, sasa hivi tuna mita 132. Tukaona kwanza tuende tuangalie huo mwamba ukoje, alafu tutaongeza hiyo mita ngapi ndio tuanze kutengeneza hizo njia za kuvuna mwamba. Lakini wakati tunazidi kwenda kwenye zile njia, kuna baadhi ya maeneo ambayo tumekuta mwamba. Ule mwamba kwa kweli unajitahidi unasoma vizuri. Kama nitafanikiwa lengo langu la utengenezaji, lakini mpaka sasa hivi kuna mlango mwingine tunataka tutengeneze pale juu ili sasa tutakapokuwa tunaanza uzalishaji iwe rahisi. Maana hapa sasa hivi kiberenge kinatoka kule mita 87, labda tutafika labda mita 200 itakuwa itakuwa ngumu.
Huko chini,
Kwa hiyo tuna plan kutengeneza mlango mwingine pale juu ambao itakuwa kule ya kule yatokee kule, ya huku ya hapa katikati yatokee huku.
huko juu
Kwa hiyo tunaendelea na ujenzi. Lakini hapa tu sio hapa tujaishia hapa, lakini tuna ujenzi mwingine ambao tumetengeneza shafti mbili pale Majengo, ambapo juzi bahati mbaya winchi imeleta mashida, imekatika waya, hatukujua tatizo nini, maana winchi mpya tuna wiki mnazo mbili tu, lakini imefika imekata waya ikaleta maafa. Na hata hizi siku zote nilikuwa mimi rufaa huko, ndio nimekuja leo asubuhi ya leo hii.
wamepona watu wa
Mmoja alifariki, lakini wawili wako rufaa pale wanaendelea na matibabu. Kwa hiyo kama utakuwa na nafasi mheshimiwa, tutapita napo Majengo, utaona ndio tumeanza ule ujenzi bado mpya kabisa. Tuna kama mita 27 hivi, na sehemu nyingi shaft ziko mbili. Kuna mita 27 na mita 12.
Nini changamoto kwa sasa?
Changamoto kubwa mheshimiwa kwenye shughuli zetu sisi wachimbaji mheshimiwa, uchimbaji unataka gharama, mtaji mkubwa sana ili upate faida. Lakini sasa mitaji yetu imekuwa midogo. Lakini hata ukienda benki bado wana ile mahesabu ya kama biashara zile, wale wauza simenti wanataka, yani wana wasiwasi, hawana imani na sisi. Kitu ambacho kinapelekea tunakopa benki lakini bado unakopa na kwa madila. Sasa wale madila wana riba zao kubwa sana. Alafu kwa mfano dila akikopesha bilioni 2, anataka baada ya mwezi mmoja urudishe bilioni 2. Sasa unakuta wewe bado haijafika malengo yako. Lakini baya zaidi kwa mwaka jana ni umeme ule ulikuwa umekatika kweli mheshimiwa, umetuathiri vibaya sana. Mimi hapa plant nilizima miezi miwili. Sasa hata kwenye shughuli zangu imeshavuruga kabisa. Ilikuwa tatizo ni umeme ule uliokuwa umekatika kwa muda mrefu, alafu bei ya mafuta diesel imetuathiri sana kwa kweli. Lakini kwa sasa mimi kuanzia tarehe 3 umeme ulikuwa umetulia, nimeanza kazi. Lakini sasa bado na yale ya kipindi ambacho kwa nimesimama kile ndio bado kulikava kazi ikae sawa sawa, bado inasumbuka. Lakini kikubwa benki hawana imani na sisi. Hata juzi nilikuwa naongea nao, kwa mfano mimi wamelimit kwamba natakiwa mwisho mkopo wangu bilioni 3. Lakini mimi nikiangalia kwenye mzunguko hao kwa hao madira huko nakopa bilioni 5, kwa hiyo kujumlisha na ile ya kwao bilioni 8. Kwa hiyo sasa nakuwa na kazi ngumu kurejesha benki na kurejesha kwa hao. Na yote napambana nayo. Lakini kama wangefika sehemu wakanipa hiyo, maana yake ingenipa nafuu, marejesho ya benki ni mazuri. Tatizo tu ni kwamba wanakuwa na wasiwasi. Mheshimiwa. Na kingine sana sana madawa. Hii imejitokeza kwa kipindi cha mwaka jana. Madawa mheshimiwa ndio imekuwa shida shida shida.
Ila sasa yamepungua bei.
Sasa hivi yamepungua bei, yamepungua bei. Kwa kweli tunashukuru kwa juhudi zenu wa serikali.
Tumshukuru sasa Mheshimiwa Rais kwa kushusha bei.
Tunashukuru kwa kweli bosi wangu. Labda jambo lingine mheshimiwa, nilikuwa naomba, ninakuwa nagombana sana na watu wa TANESCO ili mheshimiwa, naomba tusaidiane. TANESCO wanataka Yani wanakuhudumia alafu walipe bili. Lakini sasa shughuli zetu zilivyo sisi, ukienda hapo CIP ni kwamba kama vile kifala kuku anahatamia mpaka zifike siku 28. Sasa mimi umeme TANESCO wananiletea masaa machache, masaa 8. Kwa hiyo inakuwa haijafanya leaching. Inapofika mwisho wanakudai bili, wanasema mbona umeme umetumia? Mimi haujazalisha kwa sababu haujafikisha masaa 24. Sasa tunakuwa tunagombana, jamani, basi kwa sababu tatizo limekuwa ni mchango kati ya nyie, umeme ulikuwa hautoshi na mimi, naomba hizi bili nizilipe taratibu. Yani ni kila siku notice nakata umeme, nakata umeme, kwa hiyo inaathirika kwa kweli. Najaribu kuelekeza kwamba umeme haukutosha, mimi ili utoshe na mimi niweze kuzalisha uende mwezi mzima.
Kwani wao wanakupa masaa 8 kivipi? Umeme si unatoa tu siku nzima masaa 24?
Yani katikati pale, yani tatizo hili ni la kile kipindi cha umeme he.
Kile kipindi sasa hivi si umeme.
Sasa na hata hizo bili zimezaliwa kutoka kile kipindi. Wao wanasema kwamba wewe si tu umeme ulitumika. Sasa ulitumika masaa 8 na mimi ili nizalishe ni masaa 24. Nimejaribu kuwaelekeza hili jambo, naona wananisumbua. Nimejaribu kuendelea kuyalipa bili zao, lakini bado inakuwa shida, mara tunakata mara tunakata.
Wewe si unaruka.
Hapana, nina transformer hapa. Umeme mkubwa mheshimiwa, nilitoa kule nani, na huo umeme nileta mwenyewe kwa gharama zangu milioni 680 kauleta. Lakini ndio hii imekuwa shida TANESCO.
Sasa kwanza umeleta umeme kwa gharama kubwa milioni 680.
Yeah.
Bado wanakupiga sindano nyingine tena ya moto.
Yani mkuu, yani umeme imekuwa shida. Sio hapa tu, kuna mgodi huko huko na huko nimepeleka milioni 290 huko huko Soweto. Yani sasa nasema jamani, mbona umeme ni hata mimi hata hizo hela zangu zile bado hazijarudi. Basi na tatizo ni nyie mnakata umeme, umeme haupo. Sasa mimi sizalishi. Kwa hiyo mimi sikatai. Hizi bili nitakapokuwa imetulia basi nitazilipa na zile. Na kweli ilikuwa karibu milioni 70 mpaka sasa nadaiwa milioni 18. Kwa hiyo nalipa hiyo bili nyingine na napunguza na lile deni. Kwa hiyo sasa kila wakati ikifika tu bili notice, yani sasa na wanafika wanakuja wanakata sasa jamani, sasa tufanyeje mwenzenu? Eh? Yaani kwa kweli kwenye hili wananitesa mheshimiwa.
Kinga wanakutesa. Sisi kwanza sisi tukupongeze sana ndugu yangu Msigwa.
Nashukuru mheshimiwa.
Miongoni mwa wazawa wachache ambao wamewekeza vizuri. Sisi tunakupongeza sana na tukuhakikishie tu kwamba hao TANESCO tutakwenda kuongea nao kwamba waje wazungumze na wewe kuweka utaratibu sahihi.
Nashukuru mheshimiwa. Nashukuru. Sawa.
Moja ya kuhakikisha kwamba umeme unaupata muda wote, lakini la pili ni kuhakikisha kwamba swala zima la bili zako nazo wajaribu kuzitizama. Maana wakati mwingine unashindwa kufanya kazi kwa utulivu, message ni nyingi, tunakuja kukata, tunakuja kukata. Sasa ukikata hapa ni changamoto ni kubwa sana. Kwa hiyo kuhusiana na swala la umeme tutazungumza na meneja wa TANESCO, atakuja kuzungumza na wewe hapa, mtaweka vizuri mambo yenu.
Sawa mheshimiwa.
Lakini jambo la pili, tukupongeze kwa kutoa ajira kwa wananchi.
Nashukuru.
Swala la madini ni swala gumu sana, lakini ukizoea ndo unajua faida yake, lakini kama ulijui ni changamoto ni kubwa. Kwa hiyo sisi tunakupongeza sana kwa uwekezaji huu, ni uwekezaji mkubwa na tuendelee kukutakia kila la heri. Lakini swala lingine, swala lile lilikuwa la kukatika katika umeme, ilikuwa ni kipindi kile. Sasa hivi umeme ukatiki tena.
Sasa hivi hapana. Hamna.
Sasa hizi we kula maisha tu, umeme uko wa kutosha na kazi inaendelea.
Hamna, sasa hivi hamna. Sawa.
Na kulikuwa na changamoto kidogo, umeme ulikuwa, tulikuwa tuna technical mambo ya kitaalamu kidogo yalikuwa yanatusumbua, lakini sasa hivi umeme sio shida tena, ndio maana unaona hata ukatiki.
Na umeme ni msaada kwetu kwa kweli.
Jambo lingine ni mabenki. Mabenki tuyaombe. Mimi niwasisitizie kwamba huyu mdau wetu ndugu yetu Msigwa anahitaji mkopo. Wamwamini kwa sababu amewekeza hapa, sio kama ni mtu wa kiasi kwamba kesho anaweza akakimbia, no. Wamwezeshe ili aweze kama anaweza kukopa kwa madilazi zaidi ya bilioni 3, bilioni 4, bilioni 5. We mtu wa benki si unamkabidhi hizo bilioni 2, bilioni 3, bilioni 4, bilioni 5 ambazo anaepukana na changamoto kubwa ya mariba sio na sababu huko. Kwa hiyo niwaombe wa benki zote za mkoa wa Mbeya kuja kuzungumza na wawekezaji wetu hawa waliowekeza kwenye sekta ya madini ili tuweze kutengeneza nguvu ya pamoja kuongeza uzalishaji kwa kushirikiana na wenzetu wa benki. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwasaidia wachimbaji wetu na hasa wawekezaji wakubwa kama nyie kuhakikisha kwamba mnapata ahueni kwenye swala zima la mkopo, masuala ya umeme, lakini masuala ya facility mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia ili kuweza kupunguza changamoto mbalimbali. Tunayabeba haya yote uliyosema, tutaenda kuyafanyia kazi na kila kitu kitaenda vizuri. Hata sisi tunakushukuru sana hapa Ushenda 130, 132 watu wako huko chini.
32 ndio. Ndio.
Nikauliza haiwezi kushuka, akasema yani kuna mwamba mgumu sana huko chini.
Na hata hii Tumeenda nayo karibu mita 17 hii concrete.
Mwamba
Kwa hiyo na baada ya
mita 17.
hapo kuna vyuma mpaka pale chini, hiyo mita 130 kuna vyuma.
Ila maji hayapo.
Maji hapo pampu zinanyonya.
Ila tu pampu zinanyonya. Sasa likiharibika ghafla ibidi watoke haraka.
Aha, sio maji mengi hivyo, maji ya kawaida, maji ya kawaida. Hata hivyo tumetengeneza slope kwamba huku anakofanya kazi kunakuwa juu, kule nako kwenye kisima cha maji ni chini. Na sio maji ile ya kupanda moja maji mara moja, hapana. Maji ya kawaida.